Ni mgonjwa mahututi anayekimbizwa katika hospitali ya Machakos Level 5 angalau kupata huduma ya kwanza kuyaokoa maisha yake baada ya kunywa pombe ya sumu aina ya Game Master. Lakini kwa bahati mbaya watu watatu wanaripotiwa kufariki, wawili kati yao wakiwa ndugu, mmoja anayefanya kazi katika ofisi ya chifu wa eneo hili la Mwala, nduguye akiwa mwalimu wa shule ya msingi.
That's the truth actually.
Hata hivyo, watu 12 wanaponea kifo kwa tundu la sindano wakiuguza makali ya pombe hiyo katika hospitali hii.
Nilienda kwa kilabu nikaagiza pombe. Ilikuwa inaitwa nini? Game Master. Hapo nikawaka kiasi. Sasa kuwaka kiasi, nikaanza kusikia kichwa inaniuma, nini, knees na elbows, headbows.
Nilipokunywa kuamka asubuhi, nilisikia sina nguvu, macho ni kama inafurutwa, kama naenda kuanguka, na sikuamini kama ni hiyo. Nikakaa nikakaa, sasa jioni nikarudi, ninasikia nafuu. Kukunywa tena nikasikia ile kitu.
Afisa mkuu wa polisi eneo la Mwala, Joseph Mugo, alithibitisha kuwa mwanamke mmoja alikamatwa na boksi la chupa 20 za pombe ya Sacramento.
There's another one they have reported called Game Master. So the patients who have presented with various symptoms. One of them has impaired vision, but he is not completely blind.
Eneo la Karindundu Karatina ni mguu ni ponye
Wewe toka hapa, nenda huko.
kwa waliopatikana wakibugia pombe wakati usiotakikana, nao polisi wakashika doria vilivyo katika juhudi za kuzuia maafa zaidi yaliyoshuhudiwa siku kadhaa zilizopita, ambapo watu 80 walifariki huku wengine 170 wakilazwa hospitalini wakiwa hali mahututi baada ya kunywa pombe yenye sumu.
Nani amekaa chini kwa kiti? Chini ni floor. Kaa chini.
Inasemekana polisi walipewa habari kuwa wamiliki wa baa hii walikuwa wakiendeleza shughuli za unywaji wakati usiotakikana, huku milango ikiwa imefungwa.
Ninadai kofia yangu iko kwa ndani ya baa. Yeah, sikuwa mimi kabisa. Lakini lazima nitafute hiyo kofia.
Katika nyumba moja, pombe hii kwa jina Muhia Lager inasemekana kusafirishwa kutoka kaunti ya Kirinyaga na kuuzwa katika baa kadhaa katika eneo hili la Karatina. Polisi wakipewa taarifa kuhusu makazi haya siku moja tu baada ya maafisa wa mkoa, polisi wa utawala na maafisa kutoka kitengo cha kupambana na dawa za kulevya na kada kusimamishwa kazi katika kaunti 5 ambazo ziliathirika na vifo kutokana na pombe haramu. Kreti 57 zilinaswa za pombe ya Muhia Lager, huku mmiliki akidai kuwa alipata leseni ya biashara hiyo mwezi wa Julai mwaka jana, ambayo polisi wamesema si halali. Watu hao 60 walifikishwa mahakamani kujibu mashtaka, kila mmoja akijitetea kivyake.
Mimi ningeomba tu koti inihurumie kwa maana nina watoto wadogo na wananitegemea mimi, na hata mmoja ni mjamzito na wote wananiangalia mimi.
Hata mimi nimesema hivyo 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 tu. Nimeiacha. Nimeiacha hiyo mara ya mwisho yani. Hata kama sijasikwa tena, hata kama nimekunywa miaka 10.
Hata hivyo, mahakama iliwaachilia kwa faini ya shilingi 500 kila mmoja ama wahudumu kifungo cha siku 10. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.